Umwaminifu Jehova ndiyo ambayo imetupa nafasi ya kuendelea hapa na Dr. Eli. Dr., habari ya asubuhi?
Salama brother Jimmy, habari za kwenu?
Salama kabisa. Habari za wewe mwenyewe?
Salama kabisa Evans, mzima kabisa.
Salama, Mungu mwema.
Yeah. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen. Karibu Dokta.
Asante sana brother. Well, ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka katika somo letu la majibu tumeisha jikita hapo katika sekta ya confession, kukiri. Kukiri kwa mtu ndo yeye haswa, ndo maisha yenyewe. Na brother Jimmy pamoja na Evans tulianza kusisitiza kidogo kwa pointi hiyo, leo tuweke msisitizo zaidi. Ndugu mtazamaji, tulisema kuna kukiri katika karma ni mambo matatu nyeti. Kuna sauti sound, kuna maono na kuna matendo. Kwa Kiingereza na philosophy ya maisha tunasema your life is all about saying, seeing and sowing. Say, say, see, sow. Katika maisha tunaishi kwa kukiri, kuona na kutenda. Kutenda ndio kupanda. Tangia tuzaliwe, mwanadamu yeyote ambaye ana umakini kidogo utaelewa kwamba dunia hii watu asilimia kubwa wanaelekea pamoja. Asilimia kubwa ya watu wanaelekea pamoja, ndio maana viongozi ni wachache. Sio kwa sababu ya ossature ama hierarchy ilivyolazimisha, bali kwa sababu asilimia kubwa ya watu pamoja na jitihada za dini, pamoja na jitihada za kielimu na kadhalika, only watu wachache mno wanastahili kuwa wa kwanza, wanastahili kuwa mfano, wanastahili kuwa majibu katika dunia hii, kulead kama Mungu alivyotuumba initially hapo bustani mwa Eden. Wachache mno. Ukiangalia mtaani hata leo Jumapili, katikati ya wiki, asilimia kubwa ya watu wanajitahidi mno kutengeneza jina. Wengine wanatengeneza mbinu ili ajibrand, atengeneze brand ya jina lake ama mambo anayofanya. Kuna wengine wako kwenye TV, wengine wako kwenye radio, wengine wako mtaani wanatengeneza posters, wanatengeneza flyers, kampuni zinajitangaza and so on. Kila mmoja anataka awe wa kwanza katika mstari. Kumbe wa kwanza ndiye majibu, na uwe majibu, ili uwe majibu inabidi uzingatie mambo haya matatu. Pima vyema. Kuna viongozi wengi wameongoza Afrika, lakini majina machache yanabaki kuhesabika. Miongoni mwa majina hayo, baba yetu Mwalimu Nyerere yupo. Ukienda South Africa utasoma pia Mandela. Siwezi kuwapitia wote, lakini ambao tunaweza tukataja haraka, tunaanzia kwa baba yetu wa taifa. Ni jina ambalo dunia nzima ilisikia, sio kwa sababu alikuwa anapiga watu, sio kwa sababu ya vita vya Kagera, bali kwa sababu ya misingi aliyoweka na utofauti aliyokuwa nayo katika wengi. Mandela alifungwa miaka, ametoka jela akaja kuwa rais. Historia yake ni tofauti na watu wote. Leo hii kuangalia watu wengi hata wanaotutizama sasa hivi, unatamani kuwa kama yule, unatamani na wewe uingie katika ndoa kama yule, unatamani na wewe uendeshe gari kama yule. Dunia hii ni jumuiya kwa hali, lakini kimaisha ukienda na mfumo huo umeshajiangusha na utaendelea kuwa mtumwa. Mtumwa ni yule ambaye kauli yake, kuona kwake na matendo yake sio ndani ya mamlaka yake. Mtumwa ni yule ambaye akisema inabidi awe makini, kwani kuna yule anayetawala hadi kauli zake. Mtumwa ni yule ambaye akiona vinginevyo anachapwa. Mtumwa ni yule ambaye akitenda kinyume anauawa, anachinjwa, ananyongwa. Hebu angalia dunia hii, asilimia kubwa ya watu tukoje? Kama unavyotutazama sasa hivi, ndugu mtazamaji, asilimia kubwa ya maneno unayoyasema ni maneno uliyoyasikia kwenye TV, uliyoyasikia kwa watu na kadhalika. Maono ulio nayo sio ya kwako, ni maono feki ulioiga kwenye TV, kwenye redio, kwenye jamii, kwa mtu mwingine. Na tena matendo unayoyafanya Unataka ufanye kama wote wanavyofanya, alafu wakati ule ule unataka uwe excellent, unataka uwe exceptional. Ndugu, uweze ukawa excellent usipokuwa different. Mara nyingi watu wanakuwa wana differ kwa ugomvi, kwa kugombana, lakini difference ni wakati unalenga kucomplete the chart, kucomplete kile ambacho hakipo, wewe unakuwa tofauti. Tulivyokaa hapa studio, tuna macho, tuna masikio, tuna miguu, tumevaa masuruale, hapo ni nje ya mwili na kadhalika, lakini mfumo wa mwili ni universal. Ndio maana tumesema katika hali tuko sawa, lakini ukipay attention utaona sura zetu tofauti, fikra zetu zinakwenda tofauti. Hapa hapa studio tulipo ni wanaume watatu, lakini hatujatofautiana kwa kuwa na macho matano au macho saba, hatujapishana. Kwa hivyo tofauti haipo katika universal format yetu. Dunia hii katika universal format yake ni jumuiya, lakini katika maisha, kuishi maisha on a daily basis, inabidi uelewe tofauti ni muhimu, sio kutofautiana na watu, kugombana nao, kupigana nao, bali kuelewa wewe ni majibu, alafu uwe na kauli tofauti, una sei tofauti, una si tofauti na una so tofauti, unapanda tofauti. Hali hiyo itawezekanaje? Tangia tuzaliwe tuko tamed na dunia na jamii na system iliyopo awali. Kulingana na uasi wa binadamu tulivyo, dunia ilitengeneza system ya kumtame mtu akizaliwa awe enslaved, lakini utumwa wake uwe classified, usisomeke kwa macho, bali awe bado mtumwa. Hatua ya kwanza, mtu anayelenga kufanikiwa ni yule ambaye anarudi kule ambapo mambo yote yalianza kuwa damaged, yalianza kuharibika mwanzoni mwa maisha. Let's go back there. Siku tulizaliwa, na Bwana Yesu alitoa mfano huo akisema, yeyote anayerithi ufalme wa mbinguni ni yule ambaye anakuwa kama hao. Kina nani hao? Watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Kwa hiyo watoto wadogo wako katika hali gani? Watoto wadogo ni wale ambao ana lugha kikamilifu kwa watu, kwa nje, ana lugha kamilifu kwa ndani, ana maono kamilifu kwa nje, ana maono kamilifu kwa ndani, ana matendo kamilifu kwa nje, bali ana matendo kamilifu kwa ndani. Maisha yalianzaje? Tulipozaliwa hatukuwa na lugha ukujua wewe ni ukoo upi, kabila gani, taifa, una habari. Ndipo hapo unapoona mtoto mdogo sana, ukimtoa hapa kwetu Tanzania unampeleka Marekani au China, atakopa easily na watoto wadogo wa kule, kwani lugha wanaotumia sio lugha lazima, sio lugha ya kitumwa.
Yeah.
Lugha ninayoongea hapa sasa hivi, lugha yetu ya Kiswahili, ni lugha ambayo imekaa katika mkao wa format ya kitumwa. Usipokuwa macho, lugha hiyo itakutawala kulingana na lugha uliyoiga baada ya kuzaliwa. Lakini mwenye kuwa na hekima ni yule ambaye lugha haimtumii, bali yeye anatumia lugha, kwani lengo la lugha ni kukutumia wewe, kukufanya kama mtumwa wake. Ndipo hapo tunaposoma ukabila hadi kufikia xenophobia. Watu tunaogopa makabila mengine, mataifa mengine, ni ugonjwa tayari, kisa tumebanwa, tumefungwa na lugha fulani tuliyoiga tukiwa bado wadogo. Lugha hiyo inatuendesha sisi, hatuiendeshe hiyo lugha. Asiyekuwa wa kabila langu siwezi kuoana naye, siwezi kuwa mke au mume wake. Utumwa. Mbona ameoa kabila tofauti? Utumwa. Miko, watu tunalalamika, miko, kabila letu linasema ABC. Utumwa. Dini yangu inasema ABC. Utumwa.
Mm?
Dhehebu yangu inasema mambo inabidi iwe ABC. Mtumwa wewe. Amka. Mwenyezi Mungu ametuumba huru, lakini ukitafuta uhuru katika jamii ndipo sehemu ambapo uhuru huwezi ukapata, kwani tunavaa nguo katika jamii.
Watu wengi wako huru bafuni au chooni. Katika jamii sisi sote wanafiki. Kwa hiyo ukiwa unafuatisha vya jamii, umeisha copy copy, manake unazidi kwenda mbali na original. Let's get back there. Ndugu mtazamaji, lengo la kipindi hiki tunalenga vilivyokosekana, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaanza kipindi maalum. Brother Jimmy ameshaanza kutengeneza master plan,
True.
the missing element, lililokosekana.
Yes.
Leo hii umetune TV unamtazama Dr. Elly kwa sababu siongei kama wote, siwazidi wote, lakini siko kama wote. Wewe unayetutazama sasa hivi unaona Dr. Elly lafuzi, mawazo, idea anavyopanga ni tofauti. Sio kwamba nawazidi wengine walionitangulia ama ambao wako pamoja nami, la hasha. Mimi niko tofauti tu na wao wako tofauti. Ndio maana una tune tutazame mawazo tofauti, presentation tofauti. Wewe ukoje? Ndugu mtazamaji, tunaishi katika ulimwengu huu ambao una malengo la kutufanya watumwa. Tunapozaliwa tunasikia lugha ambayo hatujui, lakini tu watu unasikia lugha ambayo hujui, unasikia sana hiyo lugha, unakalili hiyo lugha, unasema lugha yangu. Unakalili hiyo lugha, unasema ni lugha yangu. Unaendelea, unashuhudia baba na mama wanavyofanya, ndugu wanavyofanya, kijijini pale watu wanavyokuwa, asubuhi wanaanzaje, watu wanaishije pale mjini ulipo, pale kwenye jumuiya mlipojumuika, unaona kwa macho mambo yanaendaje, unashika yale mambo, unasema ya kwangu ndio culture yangu. Unashuhudia watu wanavyofanya, unaona hii haya hapa ndio matendo yangu. Unabeba koti, unavaa koti ambayo ukuzaliwa nayo awali. Kwa nini Yesu alikuwa tofauti? Kwa sababu Yesu alikuja na ujumbe na namna ya vehicle ujumbe, namna ya kupeleka ujumbe tofauti na waliomtangulia. Kuanzia kuzaliwa kwake kulikuwa tofauti. Mtume Muhammad alikuwa na ujumbe tofauti na mwelekeo tofauti kwa representation kwa wale waliomtangulia. Hadi leo tunawakumbuka. Buddha alikuja tofauti na utambulisho wake na ujumbe ni tofauti. Aliyekuwa mtoto wa mfalme kakubali kwenda kuteseka na aleta hekima ya kuokoa watu katika shida zao, na wisdom yenyewe hadi leo inashuhudiwa. Buddha alikuja tofauti, alikwenda tofauti. Unaweza kulinganisha maisha ya Yusufu na nani? Leo tunafanya reference kusema usiwe na wasiwasi, Yusufu alipitia mambo, lakini mind you, Yusufu alikuwa yule tu. Historia yako unaweza ukapitia mateso, lakini sio kama Yusufu. Yusufu alitupwa na ndugu zake kwenye shimo wakiwa wanapanga wamuue, wamuuze, wafanye hiki, mwisho wa siku wakamuuza. Wewe hujapitia hiyo, mapito yako ni tofauti. Mnaweza mkapata ajali watu wawili, lakini mnaweza mkaumia pia sawa, lakini kila mmoja na genes tofauti, maumivu ni tofauti. Siku zote ndugu mtazamaji, wewe ni tofauti, ni wa kipekee. Ili upate kuwa majibu kikamilifu katika dunia, inabidi uwe freed, ufunguliwe na ile hali ya kuwa mtumwa wa kauli, maono na matendo. Utumwa huo ni mfumo wa dunia. Ibrahimu alikuwa tofauti na Nuhu. Nuhu alikuwa tofauti na Adam. Think about it. Unajua, tunavyoishi maisha haya, asilimia kubwa tunalenga synopsis, yani tuwe synoptic, yani tuwe kama Tumeendana kama Mathayo, Marko na Yohana na nani na Luka.
What do you mean?
Ukisoma Marko unaona kama inaendana, ukisoma Luka kama vile inaenda na Matthew, Mathayo unaona kama inaenda, wale watatu wale wako synoptic, lakini Yohana alikuja tofauti kabisa. Na hadi leo ndugu, unajua ukisoma maandiko ya Yohana kichwa chako kinasisimuka tofauti. Bwana Yesu aliwaambia Nicodemus, Yohana 3, ukianza kasoma mstari wa 14 ama unaweza ukaanza mwanzo unaenda hadi mwisho, kwamba aliyezaliwa katika roho ni kama hewa, unamsikia anakugusa, lakini hujui ametoka wapi, anaelekea wapi. Ina maana mtu ambaye amezaliwa upya katika Mungu ni yule ambaye anakuwa unpredictable, sio kwa uhasi, bali dunia imsomi katika jumuiya ya wote. Yuko different, yuko excellent. Unafanya nini? Unafanya lipi la tofauti na wote? Wengi tunadhani tofauti ni kubanana. Ukiwa kiongozi unaanza kubana watu, unawasumbua, unaanza kuwaonyesha kwamba wewe ni mkali ili uwe tofauti na kiongozi aliyekutangulia. Ni unafiki bado. Tofauti ni hapa. Mtu aweze kuforce ile change aliyo mark isomeke. Sijakwambia usikaripie makosa, lakini usifanye kama show ili watu wakuone kwamba wewe ni mkali, uko na misimamo. Ndugu, dunia hii watu wako walivyo, pambana nao uwezavyo. Siku takufa wanarudi walivyo, watakuwa wanafiki zaidi. Lakini ukiwa naachia nishati ya kuwagusa na kuwapeleka tofauti, impact yako haiondoki, kwani itachukua nafasi ya mustakabali maishani mwao. Ndugu mtazamaji, utumwa huo uliotutawala tangia tuzaliwe hadi leo, una miaka 50, 60, unadhani ndio maisha yako. Kama unaishi kwa lugha, kwa mitazamo na kwa matendo awali ulivyojifunza dunia hii, bado. Na ukienda shule, utumwa mwingine unaanza hapo, wanakufundisha, wanaita hiyo taaluma. Mimi mwenyewe ninaoongea mbele yenu ni mtumwa mmoja wao, lakini inabidi to uncover ile hii conspiracy, tutoke. Unakwenda chuo, ndio maana mtu anisikia kamwe najitapa, najigamba, nilisoma shule fulani. Siamini zile chuo, vio vyote hivyo. Namwamini Kristo Mungu Baba anayetuwezesha kwa neema yake tuwe kama tulivyo na tufanye hivyo, sio chuo wala nini.
Yes. Yes.
Mtu asikudanganye.
Yes.
Wasio na kazi asilimia kubwa walienda shule, akapewa taaluma na cheti, anadhani ndio mimi sasa hapa. Mimi ni daktari wa gynecology, naitwa gynecologist. Mimi hapa ni surgeon, naweza nikapasua mtu. Mimi hapa ni mtaalamu, ni mwalimu, ni PhD. Ndugu, sifa zote hizo ni utumwa. Ndio maana mtu anayeelewa kabisa kwamba alienda shule ni mnyenyekevu. Ukiona mtu anajigamba kwa sababu alienda shule, ndio upumbavu umempitiliza, kwa sababu utumwa umemla hadi damu. Nimesoma mimi, msinichukulie poa, nimeenda shule kwa sababu naongea Viingereza vitano. Utumwa mwingine huo. Ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja alifanya watu waongee lugha wasiotambua hata wao wenyewe. Ndio maana wanaosali kwa kunena kwa lugha anaweza akawa muda mrefu, sijasema lugha inayosemeka sasa hivi, na sasa hivi nao utumwa. Unasikiliza mtu aliye karibu na wewe anasema kakala kakala, na wewe unasema kakala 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 kakala. Ndugu, usanii gani huo? Dunia hii kweli ya ulaghai na kuigana imepitiliza, brother Jim. Mtu anasema huko manake makange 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 makange, na yeye anaanza na yeye makange makange. Fuatilia wote wanaongea hivyo hivyo. Ukienda, kuna rafiki yangu fulani alikuwa mchungaji, mtu mzima, alikuwa anaitwa Michel. Yani alikuwa nasali, yani ukienda kwake, yani unaingia chumbani kwake, anatoka chooni unasikia bele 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 hivi hivi ninavyokuambia, bele bele bele. Alafu msomi alikuwa na master degree wakati ule, sisi hata PhD hatujapata, yeye ana masters, sio mchezo wakati ule. Sasa hivi atakuwa na miaka 70 tayari, ni mtu mkubwa kidogo. Bele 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 hadi tukampanga jina Ebelebele.
Yeye alikuwa akipita bele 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 hata mtaani ananena kwa lugha bele bele. Ndugu, tuache usanii. Mambo inabidi yatokee rohoni, sio unaiga mtu. Haijawahi kutokea unasali na mtu karibu kutamka neno na yeye anafuatisha nyuma yako. Watu wengi hawajui cha kusema, ni watu wa kukopi tu, ni recorder, alafu wana play kama kasuku. That's the right word. Tuna kasuku wengi mno. Watu wengi wanabadilisha hadi muonekano wake kwa sababu ya imani fulani. Imani inasema inabidi uvae vazi fulani, lazima. Ndugu, chochote cha ulazima kinatokana na binadamu, sio na Mungu. Mwenyezi Mungu aliyetuumba alazimishi, anaacha uhuru. Lakini kama kwa mfano ukiwa na nyumba yako, inabidi uweke ulazima, ndio kanuni za nyumba. Mzee akasema dokta amefundisha nyumba hii inabidi muachie watu huru.
Watu huru.
Nyumba ya mtu ni kwake, masharti yake inabidi ushikilie. Nikienda kwa Jimmy mimi siwezi kuja tu naanza kuendesha kwa Jimmy kama kwangu, nawasha TV, naenda jikoni, na kwenda ufriji. No, no, no. Ni utovu wa nidhamu. Nyumba ya mtu inabidi ya structure, kwamba hata kama inakuwa kama temple, inakuwa maskani.
Yeah.
Kuhani mkuu inabidi aweke masharti. Nyumba hii moja, muda wa chai ni hapa, muda wa kulala ni hapa.
Ni hivi hivi hivi.
Sisi tulikulia katika hali hiyo. Kizazi cha sasa ni ngumu kwa sababu wazazi wengi mno hawana uwezo wa kueducate watoto wao. Mzazi mwenyewe una makosa sawa na mtoto wako, utamshaurije? Unaoga uchi na mtoto wako, utamwelekezaje kufunika uchi wake?
Du.
Ngoja tufunge ukurasa tukisongee sana, usije ukasahau kukumbuka. Mambo haya yanayotutesa ni utumwa tuliolazimishwa na system tuliokuta awali hapa dunia hii. Hitler, Mao Zedong yule wa China, marais wote wakubwa unaotaja majina unakumbuka katika historia yao, ni wale ambao walifanya mambo tofauti na wote. Wakati wote ujiulize, jambo lipi umefanya tofauti na wote katika maisha yako kama ulivyo hapo. Nchi inaweza kawa kubwa kiasi gani, kiongozi ni mmoja tu. Rais ni mmoja, mfalme ni mmoja, waziri mkuu ni mmoja, spika wa bunge ni mmoja, wizara waziri ni mmoja, katibu mkuu ni mmoja. Kila mmoja katika cheo chako ni mmoja. Katika dunia hii inabidi uanze kuelewa kwamba huu mmoja uko tofauti na wote, lakini lango hizi kuu, lango linalojaza, linalotengeneza kauli, maono na matendo ni lango la maisha dunia hii. Everything you are, anything you are ni kauli, ni sight na matendo. Ina maana Jimmy haswa, Evans haswa, mimi haswa, wewe haswa, sio vitu ulivyo navyo, sio miliki. Wewe haswa ni unavyosema, unavyoona na unavyotenda, ndio wewe haswa.
Na unavyotenda.
Leo take time ujiangalie, jamii imeisha kupollute kiasi gani. Ndio maana tunasema maisha ni matatu: learn, unlearn, relearn. Learn, unlearn, relearn, relearn. Watu wengi tunashindwa kukanusha tu tuliojifunza ni sugu ulioona kwa wazazi wako. Wazazi walikuwa walevi na we mlevi. Wazazi walipenda starehe na wewe unapenda starehe. Wazazi walikuwa washerati na wewe unaona usherati ni sawa. Kwa hiyo una justify mambo yale hata bila wewe kutaka. Ndio maana utakuta mtu anasema sitaki, lakini nafanya, sijui kwa nini. Unafanya kwa sababu matendo yako yanakutawala. Wewe ni wa matendo, sio matendo yako. Is that right? Kuna wakati mtu ana wazo na kuna wakati wazo lina mtu. Kichaa ni yule ambaye wazo linaye. Mwenye utimamu ni yule ambaye analo wazo.
I'm gonna say that again.
Yes.
Kichaa ni yule ambaye wazo linaye. Mwenye utimamu ni yule ambaye analo wazo. Wazo likija, lengo lake, mawazo yanakuja kwa lengo la kukudrive.
Yes.
Ndio maana ni dynamic. Unaweza kuwa moved kwa mawazo, yana create pressure, yana create interest, tension and so on. Lakini mwenye akili anaitwa mwenye hekima, kwa sababu ukijua unatambua, ukielewa unafanya, ukifahamu una hekima, na ukiwa na hekima unafanya, unatenda, haufanyi, unatenda. Kwa hiyo anayetenda ndiye mtendaji, sio anayefanya. Ni mtendaji na ndiye mwenye hekima, na ndiyo yule tunayesema anaendesha wazo, anaendesha mipango, anaendesha mitazamo, anaendesha matendo. Aendeshwi na matendo, aendeshwi na mitazamo. Utamuona vyema akiwa katika jumuiya, bado yuko single. Mtu kama huyu akiingia katika ndoa atafaulu, hawezi kufeli. Uwepo wa mume, uwepo wa mke, ujae au la, hatafadhaishwa wepesi. Ili upate majibu, angalia ndoa ngapi zimefeli. Kila mmoja anapoingia kule hawezi kuwa yeye kama yeye, anaenda kutegemea mwingine ili ambebe. Zamani ilikuwa mwanaume anakwenda vitani, anakwenda jeshini miaka 2, miezi 6, anarudi, mama yupo hapo, sio masiara.
Miaka 5.
Mama nasafiri siku kadhaa, baba yupo hapo, hajazaa na mwanamke wa nje. Leo hii watu wengi tuko lonely still, tuko lonely still, wapweke, kisa hatuna uhuru katika kauli, hatuna uhuru katika maono, hatuna uhuru katika matendo yetu. Tufunge ukurasa kwa kusema hivi, ndugu mtazamaji, unalo wazo ama wazo lina wewe? Kichaa wazo linamwendesha. Kichaa naye ana wazo, unavyomwona anapita mtaani anaenda sehemu. Tofauti ni kwamba lile wazo linamdrive, linampeleka. Bwana Yesu pamoja na heshima yote aliyokuwa nayo kwa mama mzazi Maria, wakati aliombwa kutengeneza divai kwa ajili ya watu, na Maria alijua ni muujiza, kwa sababu Yesu hakuwa na brewery pale ama winery ya kutengeneza wine ghafla watu wanywe. Alikuwa anawaambia hawana tena wine. Yesu hakuendeshwa na wazo la Maria, akamwambia muda wangu bado. Manake alikuwa anajua wazo lake na ana control na wazo lake. Tumefika mwisho kwa leo, ndugu mtazamaji, tutawapenda mno. Wiki ijayo tutaongea namna ya kutengeneza mipaka ipasavyo kwa neema yake Mwenyezi Mungu, namna ya kutengeneza mipaka vizuri katika boda hizi tatu nyeti, ambako sio rahisi ndugu. Dunia hii tulipo, mambo yote unayoyaona ni maneno, yote unayoyashuhudia ni maono, yote unayoyaona ni matendo, ni yale matatu tu. Kwa hiyo ni ngumu mno usipokuwa makini, unaweza ukaishi tu ndani ya jumuiya, ndani ya mjumuiko, ndani ya mfuko. Bidhaa yenye thamani uweze ukauza ndani ya gunia, bidhaa yenye thamani yanatengwa. Tuko sambamba? Well, Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako itunzwe, udumishe undugu na ushirikiano na umoja. Utujenge katika hekima na upendo miongoni mwetu, tupendane, tupende nchi pia, na tutunze usalama wa kila mmoja. Bwana Mungu abariki Afrika Mashariki Community. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Wiki hii ambayo inaishia, dokta, nilikuwa naongea na mtu mmoja Tukawa tunakuongelea, yule mtu tu akasema neno moja, "Tumuombee Dr. Eli." Kaambia sio Dr. Eli, iombee Chomoza. Yani ukisema Dr. Eli ni kama yuko peke yake. We are family.
Yes.
Tuombee. Mimi siwezi kufanya bila wewe, wewe huwezi kufanya bila mimi, mimi siwezi kufanya bila Evans, bila Sam.
Absolutely. True.
We are family, we are doing for kingdom na kwa watu wengine.
Definitely.
Tunawafikia watu wengi sana. Kwa hiyo sometimes tunapitia mengi ambao nobody knows, hawatujui hapa kwenye TV changamoto tunazokutana nazo. Wakituona hapa they are very happy, lakini wakati mwingine wanapaswa kutuombea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni Muislamu, ni Msabato, ni Mromani, ni Mwanglikana, ni Mbudha, wherever, tuombee kwa dini yako yeah, kwa sababu tunagusa maisha ya watu wengi sana.
Absolutely. Amen.
Kwa hiyo hivyo mimi ndio kitu ambacho naweza kusema. Baada ya kusema haya, the miss element inakuja kwa ajili ya watu wengine.
Yes. Amen to that.
Tukijaliwa inaweza ikawa saa hapa hapa usiku Klaus.
Absolutely.
Yani watu ambao wamerudi ofisini wameshakaa, itarudi.
Yes.
Why not?
Yeah, absolutely.
Yeah. Baada ya kusema hayo, tuchukue nafasi hii sasa kupata break, alafu atakuja mtumishi wa Mungu Dada Wajibu.